Lakini kuna ishu ya umbali. Mimi na kuna mashabiki ambao wanasafiri na hizi timu, anasafiri mpaka Morogoro, anakwenda Mbeya, wanakwenda sijui Tabora, wanasafiri na hizi timu. Shabiki anatoka Dar es Salaam anakwenda mpaka Mbeya na timu yake ya Yanga au ya Simba. Lakini leo hii tunawaambia mashabiki kwamba Chamazi ni mbali, lakini uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ulioko Mbweni ni mbali. Mimi natamani hii mentality ya umbali itutoke, kwa sababu hata Yanga wanataka kujenga uwanja wao katika eneo la Jangwani ambalo nilimsikiliza Engineer Hersi anasema yani kuandaa eneo kabla ya kujenga uwanja ni zaidi ya bilioni 1.
Okay. Jangwani.
Yani kupaandaa tu, maanake pale si pana ni mkondo wa maji, kwa hiyo kutengeneza vizuri
Bonde bonde tuseme. Japo sasa kwenye kutengeneza mkondo sio peke yao. Na kuna mradi ule pia unaendelea pale.
sijui na wanashirikiana na mradi, sio hivyo, lakini tu gharama za kutengeneza mazingira mazuri ili wao wajenge uwanja ni zaidi ya bilioni 1. Sawa. Leo hii inaonekana Kigamboni ambako Yanga wana eneo lao ni mbali, lakini sisi ni taifa ambalo linaendelea, tunakuwa, kuna kesho, kuna kesho kutwa. Tusifikirie leo. Ni kweli leo kuna changamoto za usafiri, mtu umtoe labda Mbagala aende Mbweni akaangalie mechi ya Simba, inaweza ikamchukua masaa hata 4 5 kutoka Mbagala mpaka Mbweni, foleni na nini hivyo. Lakini inatakiwa tutengeneze mazingira mazuri ya hawa mashabiki kufika viwanjani ili isionekane sasa ni mbali. Yani kiukweli hata kwa mfano Yanga wakati wako wanachezea mechi zao Chamazi katika uwanja wa Azam Complex, na baadaye Yanga wakaja kuhamia KMC. Maneno yalikuwepo ni kwamba wakati Yanga yuko Chamazi, Azam Complex ilikuwa ni mbali, bora kahamia wapi? Kahamia Mwenge ambapo ni eneo ambalo linafikika kiurahisi. Lakini changamoto mimi naiona sio eneo kubwa sana. Yaani changamoto ni wewe unafikaje kwenye eneo.